Akisema vyama vyetu havina demokrasia, yawezekana kwao ni zaidi. Nimuulize swali moja tu, swali moja la kumuuliza, hawa wabunge waliotoka Chadema na CUF wakaenda CCM, ni vikao vipi vilivyokaa vikawapitisha? Kwa hiyo kama ni demokrasia huko hakuna zaidi. Lakini jambo jingine ninalotaka kulisema, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba nishukuru kwamba leo tunapitisha mswada huu wa sheria ya vyama vingi, na asubuhi hapa tumesikia wakitajwa yupo balozi wa Marekani na yuko balozi wa Sweden ambao ni wafadhili wetu wakubwa.
Kamati Kuu.
Najua wamekuja maksudi kuja kuangalia namna gani tunavyojadili mswada huu. Sasa mimi nawapa tahadhari tu kwamba sheria tunayoipitisha hii yawezekana kama ni nzuri ikadumu miaka 50 ijayo, lakini kama ni mbaya yawezekana hata isifike 2020 mambo yakavurugika. Kwa hiyo mimi niwaambie mtambue kwamba ipo siku CCM nayo itakuwa ni chama cha upinzani. Sheria hii itawahusu. Na ushahidi wa hilo, juzi Kongo, nani alijua kwamba wapinzani watachukua uongozi katika nchi ya Kongo? Nani alijua kwamba Zambia itaongozwa na upinzani? Nani alijua kwamba Malawi itaongozwa na upinzani? Mimi kwa maoni yangu naamini ipo siku sisi wanyonge Mungu atatupa haki yetu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nitangulie kusema kwamba anayejua 2020 ni Mwenyezi Mungu, na mimi naamini kulingana na mambo yanavyokwenda, wananchi wa Tanzania wanalisikiliza bunge hili hata huo usiku unaoendeshwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naanza na kifungu cha 5 hichi kinachosema kwamba kutoa taarifa ya mafunzo ndani ya siku 30 na kutoa taarifa ya vifaa, wahusika, mafunzo, aina ya mafunzo na kadhalika. Kama ni yule RC wa Tabora ningesema kifungu hiki fyekelea mbali. Kwa sababu gani nasema hivyo? Hiki kifungu haiwezekani sisi leo mpaka tuzungumze tutatumia makapeni, tupeleke orodha wanaotaka kupewa mafunzo, tupeleke walimu hayo mafunzo, wakati vyama vyetu vina vyama rafiki nchi za nje. Kwa mfano sisi CUF kuna chama ambacho iko Ujerumani kinaitwa FNF. Hawa tunafanya nao mafunzo mbalimbali, lakini hakuna mafunzo yoyote waliotoa mabaya kwa vyama vyetu, na mafunzo wanayotoa yametusaidia leo tumepata ushindi mkubwa katika uchaguzi uliopita mwaka 2015. Lakini pia kwenye nchi ya Denmark tuna chama kinaitwa Radikale Venstre, nacho kimesaidia kutupa mafunzo ambayo yametuwezesha mpaka tumekuwa viongozi bora katika chama chetu cha CUF. Sasa watakapoona kwamba kuna kuja masharti magumu kama haya, ulete orodha ya watu, ya mafunzo, aina na vifaa, itakuwa ni sharti ambalo hili halina msingi wowote. Kwa hiyo kifungu hichi cha 5A1 fyekelea mbali. Lakini jambo jingine nalolizungumzia, Mheshimiwa Naibu Spika, kuvinyima vyama vya kisiasa vikosi vya ulinzi ambavyo havitumii silaha, hawana hata kiwembe, ni mikono tu, labda yamezidi ni mafunzo ya karate. Mimi naona itakuwa sio sawa. Na kwa nini tunatetea hivi vikundi vya ulinzi? Kwa sababu tumeona uchaguzi unapofika, wenzetu wa Zanzibar kwa maana ya Unguja na Pemba, kuna watu wanaitwa janjawidi, wanatesa watu, wanapiga watu, wanaua watu, na hata ikitolewa taarifa polisi, wale wanalindwa baada ya kuchukuliwa hatua. Tumeona kifo cha Mheshimiwa Mawazo kilipotokea katika uchaguzi. Haya yamefanywa na vikundi ambavyo ni vya baadhi ya vyama. Sasa na sisi vyama vya upinzani lazima tuwe na vikundi vya ulinzi. Vikundi vyetu havitumii silaha, vikundi vyetu vitatumia tu taaluma ya mikono. Kwa hiyo mimi nataka vyama vyetu vya siasa viruhusiwe kuwa na vikundi vya ulinzi. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Spika, swala la kuzuia ruzuku kwa vyama pale ambapo itaonekana kuna dosari. Tukumbuke vyama vinaendeshwa kwa fedha. Vyama vina magari, vyama vina ofisi, vyama vinatumia maji, vyama vinatumia umeme. Sasa inapotokea pametokea kosa dogo, inapovinyima vyama ruzuku ni kuviua vyama vya siasa na kuitukana demokrasia.
Muda wako umekwisha mheshimiwa, asante sana. Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, dakika 5.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba moja kwa moja nianze kwa kusema kwamba marekebisho ambayo tunayafanya leo ya muswada wa sheria hii yana malengo makuu mawili. Naomba tuelewe hivyo Watanzania wote. Lengo la kwanza ni kuhakikisha kwamba katika mfumo wetu wa vyama vingi katika Tanzania lazima amani na utulivu idumu daima milele. Hii ndio lengo la kwanza la sheria hii. Lakini lengo la pili ni kuhakikisha kwamba vyama vya siasa vyote Tanzania vinashiriki kikamilifu katika kila hatua ya kuleta maendeleo katika taifa letu.
Hilo linathibitishwa katika vifungu vyote, lakini naomba niende na kifungu kimoja kutokana na muda. Clause 7 ambayo inakuwa proposed section 6A subsection 5 ukurasa wa 8 inazungumzia ulazima wa chama cha siasa kuenzi na kudumisha mambo yote ya kitaifa ambayo yameorodheshwa katika mswada huu na yamelenga katika maeneo matatu ya vyama vya siasa: katika kuunda sera zake za chama cha siasa, lakini katika uteuzi wa wagombea, lakini pia katika uchaguzi wa viongozi. Lazima wadumishe na kuenzi mambo haya ambayo yametajwa. Naanza moja baada ya moja. Muungano, naamini muungano hakuna atayepinga hapa. Muungano lazima udumishwe kwa heshima zote katika taifa letu, ni tunu ya pekee ya nchi hii. Lakini la pili ni mapinduzi ya Zanzibar. Mapinduzi ya Zanzibar ni symbolization ya uhuru wa Wazanzibari. Mapinduzi ya Zanzibar ndio alama inayothibitisha uhuru wa Zanzibar. Lazima iwepo na ienziwe maisha na maisha. Chama chochote ambacho kitakuwa kimekwenda nyuma na makubaliano ya mapinduzi ya Zanzibar hakifai katika sheria hii. Tukija kwenye demokrasia, sote tunakubaliana, hakuna anayepinga. Tulikuwa tunapiga kelele demokrasia hakuna, sijui na nini. Sheria imethibitisha kwamba sasa demokrasia iko ndani ya sheria na vyama vyote vitastahiki kuhakikisha kwamba vinakwenda kwa mujibu wa demokrasia iliyotakiwa. Utawala bora hakuna anayekataa. Sheria imeweka wazi mambo yote yatakwenda kwa namna ambayo vyama vinatakiwa vifanye utawala bora. Lakini kupiga rushwa, hakuna mtu anayetaka rushwa. Sidhani kama kuna mtu anakubaliana na rushwa. Kila chama kinatakiwa kiheshimu hayo. Lakini pia tunakwenda kulinda maadili na misingi ya maadili ya taifa letu. Ndio utakuta kuna vifungu vya utoaji wa elimu, tunadhibiti namna gani elimu ya uraia inaingia hapa hapa. Kwa hiyo lazima tulinde maadili ya taifa letu kupitia sheria hii. Lakini pia tunakwenda kwenye uzalendo. Jamani, uzalendo si rangi, si kabila, wala si dini. Uzalendo ni kuipenda taifa lako, kulitetea kwa hali yoyote, kuhakikisha kwamba inaleta maendeleo katika nchi yetu. Lakini kuna jambo jingine, mwenge wa uhuru, Uhuru Torch. Uhuru Torch, Uhuru Torch ni symbolization ya uhuru wa Tanganyika. Ile pale, iko pale pale. Ni alama ambayo itabidi ienziwe milele daima. Si hivyo tu, malengo ya mwenge wa uhuru hayajaisha Tanzania. Malengo ya uhuru ni kuleta upendo penye chuki, ni kuleta heshima penye dharau. Mheshimiwa Naibu Spika, amani na utulivu halina mjadala. Lakini pia tumeongezewa ajenda, vyama vyetu havifati, vina mfumo dume. Kuna chama humu kina wabunge karibu 20 kutoka Zanzibar, hakina hata mwanamke mmoja jimboni. Lakini vijana wameingizwa humu kwa sababu ndio taifa la kesho. Kwa hiyo chama ambacho hakijali vijana hakitakii kwenye sheria hii. Kwa hiyo jamani, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nirudie tena niseme vifungu vyote vya sheria hii vinaendeleza vyama kushiriki kikamilifu katika taifa letu. Naunga mkono mswada huu kwa maana hiyo ambayo nimezungumza.
Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, tumemaliza kipindi chetu cha asubuhi. Sasa nisome majina ya wabunge watakaochangia mchana. Tunaye Mheshimiwa Zainab Katimba, Mheshimiwa Ali Saleh, Mheshimiwa John John Mnyika, Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka, Mheshimiwa Said Kubenea, Mheshimiwa George Simbachawene, Mheshimiwa William Ganga Ngeleja, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa na Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha.
Waheshimiwa wabunge, baada ya kusema hayo, nasitisha shughuli za bunge mpaka saa 10 jioni leo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.